Kinyambo alikuwa amepita. Wewe ni nani? Na walikuwa ni watu maarufu kuliko wewe. Walikuwepo akina Kanumba alionekana amesukuma amekufa. Hapana. Background ya maisha yao imebeba nini? Nakuambia ukweli mwanadamu, nakuambia ukweli. Wewe ni udongo, unapita. Wewe ni maua unanyeuka. Ndio maana ulikuwa mdogo, sasa unaendelea kukua.
Ni shilingi 20,000 mashati. Mashati ni shilingi 20,000 mezani. 20,000
Tunapita chini ya jua. Mkumbuke Muumba wako, ni heri ungejua hakuna mwanadamu aweza kukuhurumia na hakuna mwanadamu, hakuna faraja yako nyingine nje na Mungu. Mungu ndiye faraja ya mwanadamu.
Oh.
Ndio maana mtu aweza akaja kukuangalia kama unaumwa, lakini Mungu akaja kukusaidia, kukufariji, akakuponya Mungu.
Utatesi ingia humu ndani tena kwa pili. Ingia humu ndani. Ingia humu ndani.
Na usije ukasema mimi nimeenda hospitali nimepona. Hapana, hakuna daktari aweza kukuponya. Ni Mungu anaruhusu uishi. Mungu asiporuhusu uishi, kunywa vidonge vya aina yoyote unakufa.
Una shilingi 2,000 kabisa hapa.
Ni Mungu anaruhusu uishi chini ya jua, na kwa rafu zozote ulizozicheza chini ya jua anakufanya uishi.
Ndio.
Hatukushambulii mwanadamu, isipokuwa tunauonea huruma moyo wako, kwa sababu unachokifanya sicho, kinagharimu maisha yako, kitaua maisha yako, kitakuondoa chini ya jua. Tunapenda uishi chini ya jua, lakini kitakuondoa mapema. Wakina Kinyamba, wakina Kanumba hawakupenda waondoke duniani, hawakupenda. Lakini kifo hakina rafiki. Kifo rafiki ni Mungu tu, kifo hakina rafiki. Huyu unayemwona mzuri sio rafiki yako huyo. Ndio maana ukiwa unapata ajali anakimbia ajinasue yeye, hasemi yupo na jirani yangu tunasuke pamoja, anaipigania maisha yake yeye kama yeye. Rafiki wa kweli ni Mungu. Rafiki wa kweli sio biashara. Rafiki wa kweli sio fedha. Rafiki wa kweli sio mume ulionao unatamani kuwa naye, sio huyo. Unajichosha.
Mezani shilingi 20,000 mezani mashati. 20,000 mashati.
Nakuambia ukweli, ukikataa kumwabudu Mungu umekubali kifo.
Dogo kidogo.
Kivyo vyote ulivyo, damu inachemka kwa hali yoyote ilivyo. Na kuambia ukweli, ukimkataa Mungu umemkubali shetani, na shetani kazi yake ni kudhalilisha maisha yako. Amezalilisha wengi, walijaribu kujichubua, walijikuta bado hakuna tumaini huko, wanapoteza muda. Alijaribu kuzina mwanamume huyu, alikuta bado anapoteza muda. Kukuacha ikawa ndio chanzo cha moyo kwenda mbio, moyo kuumia. Hata uze mauzo makubwa kwa siku, lakini ukimkataa Mungu yatakuwa ndio chanzo cha kuchonga jeneza.